Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767603723 au simu namba 0759337959 au simu namba 0759301067. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji. Njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu TOSCI.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Isakalilo C Amos Msole anasema siku chache kabla ya kifo alikutana na kiongozi huyo wa kiroho.
Jiongea naye nikamwambia, mtumishi, mbona kama unaumwa? Alikuwa anakohoa sana. Akishakohoa anatema damu. Nikamwambia wewe naomba ukacheki afya pale Ipamba.
Inaelezwa kuwa hata alipoombwa aende kutibiwa, bado mtumishi huyo wa Mungu alikaidi kwa madai ya kuwa Mungu atamshushia uponyaji.
Nikajitahidi kwamba labda nimpeleke hospitalini, anikatalia. Sasa jitihada zikaanza kufanyika, nimkuta mwenyekiti wa kijiji na mtendaji ili tusaidiane nao, hakuwakubalia. Nikajaribu kumshirikisha polisi kata, bado naye hakufanikisha.
Mwenyekiti wa kitongoji anasema baada ya yote hayo, kama ilivyo kawaida, alipita nyumbani kwa mchungaji huyo kwa lengo la kumsabai na ndipo alipogundua hali si hali tena.
Sasa nikamwambia mtumishi yuko hapa, akamwambia amelala ndani. Nikamwambia uwezo kumuita nimuone au nikamuone huko huko. Akasema amelala. Kwa hiyo hauwezi kumuona saizi, ukishamwamsha ataweza anasumbua sumbua sana. Nikamwambia hapana, leo sijamuona muda mrefu, leo lazima nifanye nini? Nimuone. Nikafoji kuingia ndani. Kwenda ndani ninavyoenda akanambia utakachokikuta ndo hicho hicho. Kuingia ndani ndo nikakutaga mwili wa marehemu alishakufaga muda mrefu, yani sio saizi.
Majirani wanamwelezaje kiongozi huyu wa kiroho?
Na kwa kweli huyu baba hata kama mkikutana anakuwa anasalimia vizuri sana, mnaongea naye vizuri sana, hana tatizo lolote kusema ana wasiwasi wa kitu chochote, hapana.
Je, mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya binadamu anasemaje kuhusu jambo hili?
Mama huyu kukaa na maiti ya mchungaji wake kwa miezi 2 mpaka anaharibika kabisa na anaweza kumudu harufu na bila kutoa taarifa na bila kuwa na wasiwasi. Ukitazama kwa haraka unaweza ukadhani ni kitu cha kawaida, lakini si kitu cha kawaida. Ni moja kati ya dalili zinazoonyesha kwamba mama huyu ana changamoto ya afya ya akili.
Mtazamaji, Agnes Mwakijale katika hali ya kushangaza aliendelea kukaa na mwili wa marehemu ndani kwa muda wote huo, akivumilia harufu kali ya mwili uliooza, akiamini ipo siku kwa mujibu wa imani ya dini yake atafufuka. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
You are watching Digital News Tanzania.